Katika hali isiyokuwa ya kawaida katika mtaa wa Mbuyuni mkoani Dodoma, mtoto anayekadiriwa kuwa na umri wa mwaka mmoja ameweza kukutwa katika shimo la kutupa taka akiwa ameweza kufariki na kuweza kuharibika. Mtoto huyo amekutwa katika shimo hilo na watoto waliokuwa wakiokota makopo na kukutana na harufu mbaya katika moja kati ya mifuko maarufu ya Shangazi Kaja na kisha kuweza kuripoti katika nyumba zilizokuwepo jirani. Balozi wa mtaa wa Mbuyuni Benjamin Steven Mahanji anaeleza kwa undani.
Majina anaitwa Benjamin Steven Maembe, ni balozi wa shina namba 12 na ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi tawi la Mbuyuni. Asubuhi kumekucha, tukaendelea na kazi zetu za kawaida, lakini kuna wasamaria wema wakaja wakaniita, wakasema kuna mashaka kidogo, kuna hatihati ya kuonekana kwamba mwili umetupwa kwenye shimo hilo hapo. Na mimi nilifika nikakuta wananchi wako kama 10 hivi, nikajaribu kukaa na kuangalia kwa mbali, tukasogea, tukacheki, tukaona kuna dalili za kuwa kiumbe kimetupwa hapa. Pale pale nikapata muda wa kuweza kuwapigia askari, nikapigia polisi kata, akanipa ushirikiano, muda si mchache akawa akafika hapa. Tukajaribu kuangalia, tukakuta kweli kuna kitoto kimetupwa, lakini sio kimetupwa leo, inawezekana ikawa kina siku ya tatu hivi. Basi baadaye hapo ndo wananchi tukakusanyika hapa kujaribu kupeleleza hizi taarifa, labda kama kuna mtu kapotelewa na mtoto wa mtaani kwetu hapa, lakini jibu likatoka kwamba hatukuweza kupata kwamba kuna mtu labda awe kapoteza mtoto, inaonekana atakuwa katoka mbali kaja katupwa hapa. Kimazingira halisi ndivyo ilivyokuwa. Polisi wamekuja hapa, wamechukua mwili, wameenda nao kufanyia vipimo halisi. Kwa umri naweza nikakadiria kwenye miezi 6, lakini kujua kwamba ni jinsia gani hapo ni mtihani. Kwa sababu gani? Mtoto mwenyewe alikuwa akishaharibika na yani kwa kifupi kabisa yani alikuwa akishaharibika, kwa sababu hata kwenye upande wa usoni huku tulimfunua hivi tukakuta akishaoza kabisa, yani kapoteza ile nuru ya kuwa alikuwa wa rangi gani wala wa jinsia gani, hatukuweza kupata. Ya siwezi kuizungumzia sana kwa sababu kiufupi alikuwa sio albino, alikuwa ni wa rangi ya kawaida, na kama nilivyokuwa nimesema kwamba kubaini kwa jinsia gani inatakiwa vipimo, wao wataenda kupima kama wataenda postmortem watapima watagundua, lakini alikuwa akishaharibika. Hatukuweza kufika kwenye viungo hivyo kwa sababu tayari alikuwa akishaharibika. Hapana, sikuweza kupata huo muda kwa sababu nilikuwa bado nashughulika kutoa maelezo huku. Sasa wakati wanafanya hivyo vipimo sikuweza kupata muda, kwa sababu mwaka juzi ilitokea tulimkuta mama mmoja kauawa huko kwenye misabuni huko nyuma ya fence la mifugo. Kwa hiyo hatukuweza kubaini pia ni wa wapi wala katoka wapi. Halafu pia nyuma ya stand mpya mnadani hapo tena iliwahi kutokea tukio kama hilo. Napo pia hatukubaini kwamba katoka wapi wala ni wa wapi. Kwa hiyo kwa maana nyingine sisi tuko salama kwenye mtaa wetu hapa. Labda kama ni matokeo yanatokea wanakuwa wanafanya huko, at least wanakuja wanawatupa huko. Lakini sisi kwetu hapa mtaani hatuna tukio la namna hiyo. Na nafikiri kitu kilichosababisha paka huyo kiumbe kujulikana ni kupitia njia hizo unazozungumza wewe. Wameona harufu ndio maana wakafika, kwa sababu hizi nyumba ziko mbali. Hiyo nyumba haina mtu unayoiona hapo. Kwa hiyo wanaweza akawa wanaondoka asubuhi kurudi jioni, ni wafanyakazi. Huko kote unakoona nyumba bado hazina watu. Kwa hiyo ni vigumu sana kubaini kwa siku hiyo kwamba kuna mtu kutakuwa kimewekwa hapa kiumbe, ni vigumu sana. Lakini kutokana na harufu hiyo hiyo unayozungumza, na ndio maana watu wakabaini hilo. Kwa kuendeleza eneo, mwenye mamlaka ya kupanga matumizi ya ardhi ni serikali. Ili eneo unaloiona mbele tayari wameshaliweka kwenye mfumo wa mpango wa machinga, ambapo tayari bado wanafanya utaratibu wa kuweza kuliendeleza. Huku bado nako pia kuna utaratibu wa kuweza kufanya kurasimisha yawe makazi ya wananchi. Lakini si kana kwamba labda kutokuweka hapa kusababisha kuwe na migogoro, hapana.
Kwa majina naitwa Tatu Misanga. Bwana, tukio hili lililotokea kwa kweli linatusikitisha kama wazazi. Kwa kweli roho zinauma mno. Hali ya yule mtoto kwa kweli ni mbaya. Yule mtoto ana jinsia ya kiume. Yule mtoto ana jinsia ya kiume. Na anavyosema balozi wa miezi 6 au 9, sio mtoto wa mwaka mmoja na nusu. Mtoto alikuwa anatembea yule mrefu. Yule mtoto ni mkubwa, mwaka mmoja na nusu yule. Alafu ana jinsia ya kiume pamoja na ile pampasi askari alivyopenyua hivi. Ana jinsia ya kiume yule mtoto. Sijaangalia huko mimi, kubwa nilichoangalia jicho kwanza mbele na watu walivyojirundika na afande alivyotoa hivi kuangalia hivi kutoa ile boxer ile, ndio nikatupa jicho lile. Lakini jinsia ya kiume. Hata yeye mwenyewe balozi anaongea siku 3, hana uhakika kama ni siku 3 yule mtoto. Kwa sababu yeye mwenyewe kapata taarifa ambazo tumezipata ni hao watoto wanaokota makopo haya walikuwa jalalani kuokota, kuona hicho kiumbe ndio kukimbia kwa majirani hapa. Jamani, mbona kama kuna mtoto?
Wapi wapi, ndio watu kuanza kuhamaki, kuna mtoto katupwa, mtoto katupwa, ndio kila mtu kuja kumshangaa mtoto katupwa kwenye sulfate pale chini, hamna aliyomuona, ni watoto wao kuta makopo. Lakini watu sasa nitakuta yani kwa muda huo, yani niseme huwezi jua alitupa hapo muda mrefu, aidha kaletwa akawekwa hapo kwenye mifuko, kwa sababu huyu mama wa dukani hapa ndio shimo lake, ndio shimo lake, anatupiaga matakataka hapo. Kuna chupa za kuka, konyagi, maji safi, lazima angemuona. Sasa tuelewe, aliletwa, alitupwa hapo hizo siku tatu. Anayesema mwenyewe balozi, ye mwenyewe ana uhakika, anasema tu, hatuwezi jua aliletwa, alitupwa, kwa sababu harufu ni kali, hata ukipita jamani, hata kama punda siku hizi hawachinji hapa, muda mrefu wamestopu. Hii harufu lazima wanayepita hivi wangesikia. Na hasa hiki kipande kutoka hivi mpaka huku kuzunguka huku, hiki kipande sio kizuri. Hata ikifika mishale ya saa 3 hivi saa 4, matukio yani ya hapa sio mazuri. Kuna vijana wanakaaga humu pembeni, wanasema bodaboda bodaboda, lakini wale bodaboda wenyewe sio wazuri. Utakuta ukipita hapa saa 2 wanakufukuzia kwa nyuma. Simama we dada, simama, simama, sio vizuri. Juzi katendewa binti moja tendo la ajabu hapo nyuma hapo. Uzuri akawa hawajamuua, wamemharibu sana, ila kauli akawa nayo, we vipi bodaboda, anaishia hivyo, vipi bodaboda. Sasa tukio kama ile lilotokea juzi, kama viongozi walichukua hatua gani na wamelibebaje hilo jambo? Mbona liko kimya? Hilo lilivyotokea wangeitisha kikao, jamani, mmesikia hili 1 2 3 4, watu wange tahamaki, lakini ni kimya kama vile hawajui.